Kuja mwaka jana kuzindua kituo hiki au kuzindua reli nikiwa na katibu mkuu Emmanuel Nchimbi. Lakini kwa baraka za Mungu Emmanuel Nchimbi sasa ni mgombea mwenza wetu wa Chama cha Mapinduzi, na yeye ameanza kampeni upande mwingine, mimi nakwenda upande mwingine. Lakini leo kama mlivyoona, tuko na katibu mkuu wetu Dr. Asha Rose Migiro. Huyu ndio katibu mkuu mpya wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba mumpokee, muwe naye, tufanye kazi, chama kisonge mbele. Ndugu zangu, waliposimamishwa wagombea ubunge hapa, walisema mambo, waligusia mambo ambayo yamefanywa ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Lakini Babu Tale alisema yamefanywa mengi. Sasa kwa ufupi ufupi tu nataka niyapitie yale ambayo yamefanyika hapa. Kwa upande wa afya, tulikuwa na vituo 5 na zahanati 60, lakini leo hii tuna vituo vya afya 11 na zahanati 67. Lakini nikisema hivyo, nimepokea pia ombi la diwani kwamba Ngorongoro kuwe na kituo kikubwa, Ngerengere, samahani, Ngerengere kuwe na kituo kikubwa cha afya. Nimepokea ombi lenu. Lakini nafahamu pia Ngerengere mlikuwa na changamoto ya kukosa chumba cha kuhifadhia wanaotangulia mbele ya haki, na kuna kipindi iliwalazimu mkawahifadhi kule Morogoro mjini. Lakini furaha na faraja yangu ni kwamba tumeweza kujenga chumba kile hapa ndani ya wilaya ya Ngorongoro, ndani ya kituo cha afya cha Ngerengere. Ngerengere, hali inayopunguza gharama kwa ndugu jamaa na marafiki wa wafiwa. Hongereni sana. Kwenye upande wa elimu tumeweza kujenga shule za msingi 7 na madarasa 120 na shule za sekondari mpya 7 katika kata 6 na madarasa mapya 175 ili kuwawezesha watoto wetu wengi zaidi kunufaika na sera yetu ya elimu bila malipo. Kupitia mradi wa REA, vijiji vyote 149 na vitongoji 417 vya halmashauri ya wilaya ya Morogoro vimepatiwa umeme. Umeme oye! Upo haupo? Aya, kituo cha SGR sitaki kukisema sana, nyote mashahidi mnaona, na kwamba kituo kinaifungua Morogoro. Kituo hiki pamoja na kituo cha Morogoro mjini kinaufungua mkoa. Kwa hiyo hili sitaki kulisema sana. Na katika muktadha huu niwaelekeze Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kituo hiki kinakuwa na ghala la kuhifadhia mazao. Hiyo ni kazi ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Uchukuzi, watoe eneo pamoja na watu wa halmashauri, tujenge ghala kubwa hapa la kuhifadhia mazao kwa urahisi wa kupeleka mazao yetu sokoni. Zaidi ya yote, eneo hili litakuwa ni sehemu ya ushoroba wa viwanda